Maadhimisho haya yanalenga kuwakumbusha Watanzania wote ili watambue hali zao za maambukizi ya virusi vya UKIMWI na kuwakumbuka wapendwa wetu waliopoteza maisha yao kutokana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Aidha, maadhimisho haya yanaendelea kuwahamasisha wanaume na makundi mengine ambayo ni wasichana walio katika umri wa rika balehe, wanawake vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24, akina mama wajawazito na wanaonyonyesha pamoja na watoto wao. Hii ni kwa sababu takwimu za utafiti wa viashiria vya virusi vya UKIMWI nchini ya mwaka 2016-17 umeonyesha kuwepo na kiwango cha chini cha upimaji wa virusi vya UKIMWI kwa wanaume ukilinganisha na wanawake. Katika utafiti huo inakadiriwa kuwa asilimia 48 ya watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI Tanzania bado hawajui hali yao ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Jambo hili ni hatari kwa afya ya watu hao, familia, kaya na taifa kwa ujumla, kwa kuwa inadhoofisha mapambano dhidi ya UKIMWI nchini na kulifanya taifa letu kutofikia malengo ya kutokomeza ugonjwa huu, hivyo kuendelea kuwa kikwazo katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu.
Imegundulika pasipo na shaka, na hata risala imeonyesha asilimia kubwa ya kina baba hatupendi kwenda kupima virusi vya UKIMWI, na wakina mama ni mashahidi. Wengi tunatumia fursa ya kina mama wakiwa wajawazito, wanapokwenda kliniki kupima, akirudi na majibu yanayosema yeye hana maambukizi ya virusi vya UKIMWI, na baba naye anatembea kifua mbele, anakwenda kwa wenzake anawaeleza na yeye hana maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Hii sio kweli. Huduma zetu za upimaji wa virusi vya UKIMWI, upokeaji na utoaji wa majibu pamoja na matibabu ni huduma za siri sana. Tunazitoa kwa siri kwa sababu tunajua mwisho wa siku ugonjwa wa mtu anapaswa kuujua yeye mwenyewe. Lakini sheria inaturuhusu kabisa na miongozo, pale mtu anapogundulika na virusi vya UKIMWI, yeye mwenyewe kwa hiari yake anaweza akajitangaza.
Maadhimisho ya siku ya UKIMWI Duniani hutoa fursa ya kutathmini hali halisi ilivyo kutoka hapa tulipo, ili tupe mwelekeo wa huko tunakoelekea katika kudhibiti UKIMWI. Siku hii ambayo huadhimishwa duniani kote inatusaidia kutafakari mara nyingine kuhusu tulipotoka, tulipo, tunapokwenda, ili tuweze kujipanga vizuri kupambana na haya maambukizi katika jamii yetu. Kwa maana hiyo, naomba tutumie nafasi hii kuwakumbuka wale wenzetu wote ambao wamepoteza maisha katika changamoto hii, na tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu ili huko walipo wapate pumziko la amani. Vile vile ni muhimu tukakumbushana kuwajali watoto yatima ambao wazazi wao wamefariki kwa UKIMWI. Sisi tumebaki, tuendelee kuwalinda, kuwatunza, kwa maana wao ni hazina na silaha kwa mbele yetu. Kwa upande mwingine, maadhimisho haya hutumika kukumbusha jamii hususan inayozunguka kuendelea kujikinga dhidi ya maambukizi ya VVU. Tuendelee kukumbushana kwa wale wanaoishi na VVU kuendelea kutumia dawa za kufubaza makali ya VVU bila kuacha. Kwa msingi huo, ni vema tukaendelea kutumia fursa hii kuikumbusha jamii kutowanyanyapaa wale wote ama kuwabagua wale wote ambao ni waathirika, na tuendelee kuwajali, kuwafariji bila kuwasahau na kuwatia moyo katika kupambana na maisha walionayo.